Bana, moja kati ya vitu ambavyo lazima uelewe na lazima ukubali tu ni kwamba Paula ni moja kati ya binti ambaye ndiye understand, lakini pia Paula anabaki kuwa mmoja kati ya wadada ambao pia wana ukorofi na ukorofi wake huweza kuja pale ambapo wewe ungeweza kuleta ama ungeweza kumzingua. Yes, kama kauli ya mama tu, ukizingua basi tunazinguana, na Paula pia huweza kuchukulia hivyo hivyo. Anakuambia Paula bwana ni mmoja kati ya binti ambaye aliweza siku moja kukuta message za kimahaba kwa Rayvanny, lakini pia pamoja na msichana ambaye aliweza kumweka koma na hajaweza kumtaja na kuweza kusema aliweza kumpiga makofi Rayvanny, na mkasa huo hapo ye mwenyewe Rayvanny anaujua, wala hakuna mtu yote ambaye angeweza kujua. So Paula unaweza kuona akiwa mkali kwenye mahusiano yake, na amekuwa mmoja kati ya watu ambao hawatakagi kabisa masihala, ambapo linapokuja katika swala la mapenzi, basi yeye angeweza kuwa smart katika mahusiano yake na asingetaka mtu yoyote aweze kuleta ujinga katika mahusiano yake. So unaweza kuona Paula ni mmoja kati ya mabinti ambao wanaendelea kuwa mfano ambao kila mmoja inabidi waige, kwa sababu the way ambavyo Paula amekuwa akiactive, the way ambavyo amekuwa akiishi, unaona kabisa si mtu wa kuongea sana, bali ni mtu wa vitendo, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikitakiwa. Unapokuwa wewe mtu kwenye mahusiano yako, basi usitake kuongea sana, bali uweze kuonyesha tu matendo ya vile vitu ambavyo wewe umekuwa ukitaka kuviweka katika nadharia ya kuongea, bali ungeweza kuiweka katika nadharia ya vitendo. So unaweza kuona Paula ni mmoja kati ya binti ambao wamekuwa wakiwa na nadharia hiyo hapo, lakini pia Paula amekuwa mmoja kati ya binti ambaye amekuwa akipendwa na kila mtu kutokana na kile kitu ambacho amekuwa akikifanya, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa Paula angeweza kuwa mmoja kati ya binti ambaye asingeweza kubabaishwa na mtu yoyote kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akifanya. Hakuna mwanaume asiyependa mwanamke mwenye nidhamu. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kiendelea kumbeba Paula kutokana na nidhamu yake kwa Rayvanny, lakini pia kutokana na akili zake kwamba ni mmoja kati ya binti ambaye amekuwa akiangalia ndani ya box wala si nje ya box. Amekuwa akiona kabisa kitu hiki hapa kipo right, kitu hiki hapa hakipo alright. So bwana Paula ameweza kuelezea kisa na mkasa kilichotokea mpaka akaweza kumpiga makofi Rayvanny, na hii huweza kutokeaga tu kwenye mahusiano, bali tu kujua kama kitu hiki hapa kimeweza kuhappen mpaka mwenyewe au mpaka wenyewe waweze kusema, ila kwa hivi hivi ni ngumu sana wewe kuweza kujua ama kuweza kuelewa.
So unaweza kuona kwenye mahusiano sometimes kurupushani huweza kutokea, na ndio maana ukaweza kusikia Paula maybe ameweza kumpiga kofi Rayvanny. Ni kitu ambacho cha kawaida kwa sababu kwenye mahusiano sometimes hutokea mwanaume akakosea, lakini pia mwanamke akakosea, na mmoja wapo akashikwa na jazba, basi ikaweza kutokea vitu ambavyo vingeweza kutokea kama vile ambavyo Paula alihakikisha kabisa aliweza kumpiga kofi Rayvanny. Si kitu kizuri sometimes, kwa sababu unaweza ukahandle your feeling, unaweza kuhandle your temper, kwa sababu at the end of the day madhara yake ni makubwa sana, kwa sababu unaweza kulose mahusiano yako, kwa sababu inapotokea vitu kama hivyo hapo unaweza kusababisha mapenzi kupungua, lakini pia kuweza kusababisha mpaka mahusiano yako kuweza kuvunjika. So unaweza kuona vitu kama hivyo hapo vimeweza kutokea, lakini pia lazima tuelewe kwamba mtu kama Paula ni moja kati ya wasichana wazuri, lakini pia ni moja kati ya wasichana ambao wana wivu sana. Yes, kila mwanaume sometimes huweza kuweza kuficha ukweli kutokana na msichana ambaye yeye angeweza kumpenda. Maybe yeye angeweza kuthink huyu anampenda huyu, kumbe hampendi huyu, anampenda yule. Na hapa ndipo ambapo Rayvanny aliweza kudhihirisha kwamba yeye kwenye moyo wake amekuwa akimpenda sana Faima kuliko anavyompenda sana Paula, na kitu hicho hapo kimeweza kushtua watu wengi na watu wakashindwa kujielewa kwamba imekuwa kwa vipi mpaka Rayvanny iwe anampenda sana Faima kuliko Paula. Ni kitu ambacho kimeweza kuleta a lot of questions, lakini Hii yote ni kutokana na choice yake ama selection yake, kwa sababu kila mmoja amekuwa na selection yake ama choice yake katika kila kitu katika maisha yake. So si kosa wala haitaki kulaumiwa, bali inatakiwa watu wasapoti kile kitu ambacho yeye amekuwa akikiona kwake yeye sawa. Maybe kweli kuna vitu ambavyo ameviona kwa upande wake. Unaweza kujiona Paula ni mmoja kati ya wadada ambao wanaendelea kujiamini sana juu ya mapenzi yake yeye pamoja na Rayvanny, na kujiamini kwa mwanamke ndiyo kitu ambacho inatakiwa, na lazima ujue tu kwamba thamani yako ipo vipi wewe kwa mume wako, lakini pia kujua majukumu yako, lakini pia kujua na kila kitu ambacho kimekuwa kikikuweka katika mahusiano yako. So Paula amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini kabisa hawezi kuachwa na Rayvanny na hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kutenganisha mapenzi yake yeye pamoja na Rayvanny. Paula ni mmoja kati ya binti mdogo sana ambaye yupo kwenye mahusiano na Rayvanny, lakini pia anaonekana akishine, lakini pia kila mmoja anaonekana kupenda kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa upande wake yeye Paula. So Paula ni mmoja kati ya binti ambaye yupo machuadi, lakini pia amekuwa akifanya vitu vizuri ambavyo vimekuwa vikipendwa na kila mmoja, na kila mmoja amekuwa akimpenda sana Paula, na watu wengi wamekuwa wakimfuatilia sana Paula. Yes, Paula siku zote bana, ndivyo ambavyo amekuwa akisema kwamba yeye asingekubali Rayvanny aweze kumwacha acha kiholela tu, yani itokee tu from nowhere kwamba aweze kumwacha, basi lazima angechukua hatua, angeweza kufanya chochote ili mradi na Rayvanny naye aweze kuwa chini ya sheria, kwa sababu yeye anachoamini kabisa kwamba wanaume wangeweza kuwa na vitu vingi sana, maybe angeweza kumtelekeza lakini yeye asingekubali, maybe angeweza kumchukulia sheria fulani ili mradi tu aweze kupata haki yake, kwa sababu mapenzi ni kupotezeana muda, na ninahisi Paula hapa amemaanisha ile kupotezeana muda, na kitu ambacho yeye asingetaka wala asingekubali yeye kupotezewa muda kizembe vile. So Paula ni mmoja kati ya binti ambaye siku zote lazima ukubali ukatae kwamba amekuwa yuko vizuri, lakini pia amekuwa na nyota kali sana. So unaweza kuona kabisa siri ambayo imeweza kufichuka kutokana na vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakithinki kwamba Paula maybe usichana wake ungeweza kutolewa na Rayvanny Vanny Boy, lakini at the end of the day kumbe si Rayvanny aliotoa usichana wa Paula, na hapo ndipo ambapo utaona kabisa kwamba wasichana wana siri kubwa sana ambazo unaweza ukahisi hivi, lakini pia ikawa vile. Lakini pia watu wengi wamekuwa wakijiuliza kama Rayvanny hajatoa usichana wa Paula, je, ni nani ambaye ameweza kutoa usichana wa Paula? Na hapo ndipo ambapo maswali mengi huweza kujitokeza na vitu vingi huweza kujitokeza juu ya wawili. So Paula ni mmoja kati ya wasichana ambao wako vizuri, lakini pia ni mmoja kati ya wasichana ambao wamekuwa wakijiamini katika mambo yao ambao wamekuwa wakifanya, lakini pia amekuwa akihakikisha tu kwamba maisha yake anazidi kuyaseti na anakuwa mmoja kati ya binti ambaye yuko vizuri, lakini pia anaendelea kufanya kazi zake, lakini pia anakuwa mmoja kati ya binti ambaye ni independent katika maisha yake.